Wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Karibu tena katika siku nyingine na wakati mwingine wa mwendelezo wa kipindi chetu, kipindi ambacho kinakujia kwa udhamini wa Mnukwa Global Visa Consultant, ambao sio tu washauri wako, lakini vilevile ni wasaidizi wako. Ikiwa katika siku za usoni unakusudia kuelekea katika nchi za ughaibuni, nchi kama za Canada, Uingereza, Marekani, nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na Australia, unaweza kuwasiliana kupitia namba ziko chini ya tangazo kwa msaada, ushauri pamoja na usaidizi. Tukielekea katika uchambuzi wetu wa leo, bila shaka imepita siku moja toka rais wa nchi ya Ukraine Vladimir Zelensky alipoelekea katika nchi ya Ujerumani kwenda kuonana na Friedrich Merz, kansela wa nchi ya Ujerumani. Lengo kubwa ikiwa ni kikao baina yao na Rais Donald Trump. Aina ya kikao tunasema ilikuwa ni virtual meetings, ni kikao ambacho hakikuwakutanisha baina yao na Rais Donald Trump ana kwa ana, lakini hasa itumika mifumo kama ya video conferencing, manake walitumia njia za mawasiliano ya video kwa ajili ya kufanya hicho kikao. Kikao ambacho kiliwajumuisha baadhi ya maafisa wa juu wa Umoja wa Ulaya ikiwemo Rais wa European Council Antonio Costa, lakini vile vile ilijumuisha Rais wa Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen, lakini vile vile ilimjumuisha katibu mkuu wa Jumuiya ya kujihami ya NATO Mark Rutte. Ni kikao ambacho kilichokuwa kinakusudia zaidi kusukuma baadhi ya ajenda kwa kuzingatia kwamba siku ya Ijumaa, siku ya kesho, tunatarajia patakuwa kuna kikao katika mji wa Alaska baina ya Rais Donald Trump pamoja na Rais Vladimir Putin. Kufanyika kwa kikao hiki kuna ashiria wazi kwa ya kwamba nchi za Umoja wa Ulaya au nchi za Ulaya zipo katika sideline, ziko katika zimewekwa pembeni katika swala la kikao baina ya Rais Donald Trump na Rais Vladimir Putin. Jambo ambalo kwa upande mmoja au mwingine limeonyesha udhaifu mkubwa wa nchi za Ulaya kwa kuzingatia kwamba zimekuwa zikijitoa kwa hali na mali kwenye kuisapoti nchi ya Ukraine, lakini inapokuja katika swala la makubaliano ya mwisho baina ya Marekani na Rais Vladimir Putin kuhusiana na issue ya Ukraine, zenyewe zimewekwa pembeni. Na hii ni kuonyesha kwamba ushawishi wao umekuwa ukipungua kwa kiwango fulani mbele ya nchi kama ya Marekani. Pamoja na kwamba katika kikao hicho kikubwa zaidi walichokuwa wanajaribu kusudia kifikiwe ni kwamba mazungumzo baina ya Rais Donald Trump na Rais Vladimir Putin yasifikie katika hatua ya kukubaliana kwenye swala la kukabidhiana ardhi, kwa maana ya kwamba Urusi hawezi kuichukua ardhi ya upande wa mashariki mwa Ukraine officially kabisa. Lakini kiujumla, kile tunachokiona tunaona kwamba kikao cha Rais Vladimir Putin na Rais Donald Trump ni kikao ambacho mwenye ushawishi mkubwa anabaki kuwa ni Rais Vladimir Putin, kwa kuzingatia kwamba yeye ndio mpaka sasa hivi ana sehemu kubwa ya ardhi ya Ukraine, na hivi siku za karibuni amezidi kuongeza maeneo kama ya Kramatorsk, maeneo kama Sloviansk katika upande wa Donetsk, lakini vile vile kuna maeneo muhimu ambayo amekuwa akiendelea kuzunguka, maeneo kama ya Pokrovsk. Hii ni kuonyesha kwamba katika upande wa ground maneuver bado Urusi imekuwa ina upper hand, imekuwa ina mkono wa juu zaidi ukilinganisha na nchi ya Ukraine. Na tukirifaa au tukijaribu kukumbuka katika kikao baina ya Rais Vladimir Zelensky na Rais Donald Trump kilichofanyika kule Marekani kwenye ofisi ya Rais Donald Trump Oval Office, kikao ambacho kilileta msuguano mkubwa. Moja katika kauli ambayo Rais Donald Trump alikuwa akiendelea kukariri kumwambia Rais Vladimir Zelensky ni kwamba you don't have cards, hauna karata za kucheza kwenye mchezo huu baina yako wewe na rais na nchi ya Urusi. You don't have cards, hauna karata. Na hichi ndio ambacho tunakitegemea kitakachojitokeza katika kikao cha baina ya Rais Donald Trump na Rais Vladimir Putin, kwamba karata nyingi kuhusiana na jambo hili ni karata ambazo anazo Rais Vladimir Putin. Kwa hivyo kufikia katika level ya mwisho ya kwamba achukue ardhi ama asichukue ardhi itategemeana na yale ambayo atakayofikiwa katika kikao hicho, lakini tunaona kwamba huenda ajenda nyingi za Rais Vladimir Putin zikawa ndio ajenda ambazo zimetangulia mbele zaidi kuliko ajenda ambazo nchi za Ulaya zimekuwa zikijaribu kusukuma kwa Rais Donald Trump, zikitumai kwamba kwa upande mmoja mwingine wanaweza wakafikia katika hatua ambayo ya kubalance matashi ya Rais Vladimir Putin na matashi ya nchi za Ulaya. Nchi za Ulaya katika hili tunasema kwamba ni kama zimepoteza nguvu kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kile walichokuwa wanakihofia siku zote huenda ndio kile ambacho kinakuja kutokea. Nchi za Ulaya kwa muda mrefu zilikuwa zinajaribu kustruggle ku make sure kwamba haifikii katika hatua ya Urusi kuonekana ameshinda katika mgogoro huu, na hii ni kwa sababu ya kuchunga maslahi yaliyoko nyuma. Nchi za Ulaya zimekuwa ni nchi ambazo zina ushawishi mkubwa duniani na zimekuwa ni nchi ambazo nchi nyingi duniani zimekuwa zikiamini kushikamana nazo au kuwa nyuma yao, maana yake kuna unafuu katika ile prosperity ya nchi, ile ukuaji wa nchi katika masuala ya kiusalama, masuala ya kiuchumi na mfano wake. Kwenye mgogoro wa Ukraine, kitendo cha kufikia mwisho kwamba zile terms za makubaliano, zile masharti za makubaliano, ikionekana kwamba Urusi yeye ndio amepita mbele zaidi katika makubaliano yatakayofanyika baina yake na Rais Donald Trump, ni kuashiria wazi kwamba Ulaya itakuwa imeshindwa. Na tatizo haliishii kwenye Ulaya kushindwa. Tatizo litaishia kwamba waliokuwa wakiamini Ulaya na kuitanguliza mbele katika baadhi ya mambo wataamini kwamba kumbe kushikamana na Ulaya hakuna hakikisho la moja kwa moja la kiusalama iwapo nchi ya Urusi itakusudia kufanya lolote. Hili ndiyo gogoro kubwa au ndiyo mgogoro mkubwa ambao umekuwa ukiumiza Ulaya kwa upande mmoja au mwingine. Lakini jambo lingine ambalo tunaona kabisa kwamba Ulaya imejikuta ipo katika njia panda kwa kiwango kikubwa, kwanza ni kuhusiana na ahadi ambayo walikuwa wameiweka kwa Rais Donald Trump katika siku za karibuni. Ulaya waliingia katika makubaliano ya kibiashara baina yao na Rais Donald Trump na kuahidi kwamba watanunua nishati kutoka katika nchi ya Marekani ya takriban dola bilioni 750. Makubaliano ambayo yanaonekana ni ya kibiashara, makubaliano ambayo yanaonekana kwamba lengo lake ilikuwa ni kupunguza ushuru ambao ulikuwa umewekwa na Marekani dhidi ya nchi za Ulaya, lakini makubaliano ambayo nchi za Ulaya moja katika tageti yake kubwa ilikuwa ni kuhakikisha wanamvuta Rais Donald Trump, wanaivuta Marekani ibaki katika upande wao, na hasa katika mgogoro wa nchi ya Ukraine. Ukiachilia mbali hapo, vile vile ahadi ya uwekezaji katika nchi ya Marekani ya dola bilioni 600. Uwekezaji ambao tunasema ni non-binded, sio uwekezaji ambao ni lazima ufanyike katika nchi ya Marekani, lakini Rais Donald Trump au nchi ya Marekani walivyoutafsiri, wameutafsiri kwamba utakuwa ni walazima, kwa sababu siku za karibuni Rais Donald Trump alipata kuulizwa na waandishi wa habari, kuna kidhibiti gani cha kuhakikisha kwamba nchi za Ulaya zinakuja kuwekeza katika nchi ya Marekani uwekezaji wa takriban dola bilioni 600. Rais Donald Trump alichojibu akasema kwamba kama hawatakuja kuwekeza tutaongeza ushuru kufikia takriban asilimia 35. Kwa hiyo nchi za Ulaya zimejikuta zipo njia panda, kila kitu inabidi kitegemee kutoka katika nchi ya Marekani, au zimekuwa zinalazimika ziishi kwa utashi wa nchi ya Marekani, jambo ambalo kwa upande mmoja au mwingine linadhihirishwa na hata haya yanayoendelea katika mgogoro baina ya nchi ya Urusi na nchi ya Ukraine, kwa sababu mgogoro wa Ukraine ni mgogoro wa Marekani. Marekani ndio aliinjinia mgogoro huu tena kwa muda mrefu, lakini nchi za Ulaya zimejikuta kwamba zenyewe zimeingia na zimebeba mgogoro wakati Marekani amekaa pembeni. Katika mwaka 2023 Jens Stoltenberg alikuwa katibu mkuu wa NATO alipata kuzungumza akasema kwamba mwaka 2021 Rais Vladimir Putin aliwaandikia kama mkataba, aliwaandikia wale watu wa NATO akawaambia tukubaliane kwamba hamtoendelea kuja katika upande wa mashariki, ikiwa ni moja katika sharti ya kwamba Urusi haitaivamia nchi ya Ukraine ever, haitakaivamia nchi ya Ukraine. Sharti la kwanza, acheni kuja katika upande wa mashariki, maanake katika mipaka ya nchi ya Urusi. Lakini sharti la pili, nchi zote ambazo zilijiunga na NATO kuanzia mwaka 97 kwenda mbele, kama kuna majeshi ya NATO katika nchi hizo basi yaweze kutoka, na kuzingatia kwamba takriban nusu ya members wa NATO walijiunga kuanzia mwaka 97 kwenda mbele, maanake hasa kuanzia mwaka 99. Maanake mwaka 99 kuna nchi kama za Hungary, kuna nchi kama za Poland na nchi kama ya Czech Republic zilijiunga na NATO mwaka 99. Lakini vile vile mwaka 2004 kuna nchi kadhaa, maanake nchi kama za Slovakia, Slovenia, nchi kama ya Bulgaria, nchi kama ya Romania, nchi kama za Lithuania, Estonia, Latvia zilijiunga mwaka 2004. Mwaka 2009 maanake kuna nchi kama za Albania, Croatia vile vile zilienda kujiunga katika NATO. Mwaka 2017 nchi kama ya Montenegro, Mwaka 2020 nchi kama za Northern Macedonia, 23 na 24 nchi kama za Finland na Sweden vile vile zilijiunga. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba nchi takriban 16 zilijiunga katika umoja wa NATO baada ya mwaka 97, kwa maana kwamba kuanzia mwaka 99 kwenda mbele mpaka mwaka 2024. Sasa concern ya Rais Vladimir Putin ilikuwa ni kwamba katika nchi zote ambazo zimejiunga kuanzia mwaka 97 kwenda mbele, maana yake ni kwamba hizi nchi zote kama kuna majeshi ya NATO katika nchi hizi, kwa sababu ni nchi sana sana ni nchi ambazo zinapatikana katika mipaka ya Urusi, maana nchi kama za Finland, nchi kama za Sweden, nchi kama za Latvia, Lithuania, Estonia ni nchi ambazo zinapakana moja kwa moja na nchi ya Urusi. Kwa hiyo kama kuna majeshi ya NATO basi yaweze kuondolewa katika maeneo haya. John Stoltenberg anachozungumza anasema kwamba NATO alikataa. NATO alikataa moja kwa moja kwamba wao hawawezi kukubaliana na mpango wa nchi ya Urusi. Lakini hii ndio ilikuwa ni garantia kwamba Urusi hawatovamia katika nchi ya Ukraine. Badala yake movement kubwa ilivyokuwa imetengenezwa na hasa ya kumtumia Vladimir Zelensky ni kuhakikisha kwamba Ukraine na yenyewe ikiwezekana ije kuwa ni memba wa NATO. Ukraine ambayo kiasili sehemu kubwa ni ya nchi ya Urusi. Yaani kiasili maana yake ni maeneo ya nchi ya Urusi, kuanzia maeneo ya upande wa mashariki wa mto Dnipropetrovsk, mto wa Dnieper ambayo inajulikana kama Novorussia, lakini vivyo maeneo ya katikati ambayo inajulikana maeneo kama ya Malorusia ambayo waliyapata kutoka kwa Bohdan Khmelnytsky kwenye miaka takriban 1700. Unaweza ukaona kwamba kiuhalisia sehemu kubwa ya nchi ya Ukraine ni sehemu ambayo kiasili ni sehemu ya nchi ya Urusi, lakini ni maeneo ambayo yalikuwa granted au yalikuwa kama yanahesabika kama ni ya Ukraine, hasa baada ya vita kuu ya kwanza, vita kuu ya pili ndio ikaonekana hivyo, lakini kiasili ni maeneo ambayo Warusi waliyapigania kuweza kuyapata, na hasa maeneo ya upande wa mashariki wa mto Dnieper, kwa sababu ni baadhi ya maeneo kama yale ya kusini ya Crimea, maeneo kama ya Kherson kule chini ni maeneo kiasili yalikuwa ni sehemu ya Ottoman Empire, lakini baadaye kipindi cha Catherine the Great wakaweza kuyachukua maeneo yale, na maeneo ya katikati ni maeneo ambayo walipewa kama ni sehemu ya kuyasaidia katika ulinzi kipindi cha Bohdan Khmelnytsky alikuwa mtawala wa maeneo ya katikati yanajulikana kama maeneo ya Malorusia. Kwa hiyo movement ambayo NATO walikuwa wanataka waifanye au mmoja wao wanataka wafanye ni ile ile sera yao ya open door policy, sera ya kufungua mlango kwamba mtu yoyote anaweza akajiunga katika NATO bila kujali kwamba katika miaka ya 90 wakati umoja wa Sovieti unaanguka, kipindi Urusi ikitawaliwa na Mikhail Gorbachev, walikubaliana na Marekani pamoja na kwamba hawakuandikishiana kwamba nchi za NATO hazitakuja katika upande wa mashariki, lakini hakuna kilichofuatia mbele yake isipokuwa ilikuwa ni kila uchao nchi za NATO zinafanya juhudi ya kuja katika upande wa mashariki, lakini hasa ni kwa sababu ya ushawishi wa nchi ya Marekani, hasa ni kwa sababu ya ushawishi wa nchi ya Marekani. Kwa hiyo nchi za Ulaya zilikuwa zikiamini siku zote kwamba zenyewe zitaendelea kubaki na Marekani milele, na wakati kiuhalisia ni kwamba Marekani siku zote huwa anatazama maslahi yako wapi. Atakapoona maslahi yake yako upande wa mashariki na maslahi ya jamaa zake wa Ulaya yako upande wa magharibi, siku zote Marekani atafuata maslahi yake ya upande wa mashariki, na ndio kinachoonekana kwa sasa hivi. Marekani anaona maslahi kwa Ukraine ni kuwepo na amani katika Ukraine, kwa sababu Ukraine ina madini, ina rare earth metal ambayo Marekani anaihitaji, rare earth metal iliyoko pale Ukraine, ambayo haiwezi kupatikana kwa urahisi ikiwa kuna mapigano yanaendelea, na siku zote Urusi inaonekana inaendelea kuchukua maeneo. Wakati nchi za Ulaya zenyewe zinachofikiria kikubwa, zinafikiria ni kwamba je, vita ikisimama sasa hivi, Ukraine inayo kadi au inayo karata za kwenda kuingia katika makubaliano? Ukraine haina karata ya namna yoyote. Katika mazingira ya namna hiyo, nani atakaye dictate terms? Nani atakaye simika masharti ya makubaliano? Atakayesimika masharti ya makubaliano obviously atakuwa ni nchi ya Urusi. Kwa hiyo kitendo cha Urusi kuweka masharti ya makubaliano maana yake ni kwamba sio tu Ukraine itakuwa imeshindwa, bali vile vile na nchi za Ulaya zitakuwa zimeshindwa. Na ukizingatia kwamba nchi za Ulaya zitaingia katika lawama kubwa, nchi nyingi zimeondoa mpaka ruzuku za wakulima kwa ajili ya kuisapoti nchi ya Ukraine. Kwa hiyo imetokea migogoro mingi ndani ya nchi ya Ulaya baina ya watawala na wale wanaotawaliwa kwa sababu ya nchi ya Ukraine. Lakini mwisho sasa ikifikia hatua ikaonekana kwamba nchi iliyokuwa ikipiganiwa, nchi ya Ukraine vile vile imeshindwa katika vita baina yake na nchi ya Urusi, maana yake this will be a big blow. Hii itakuwa ni pigo kubwa sana, sio tu kwa Ukraine bali vile vile na kwa nchi zilizokuwa zikisapoti nchi ya Ukraine. Kwa hiyo actually Kikao hicho kimefanyika kujaribu kupush baadhi ya ajenda, pamoja na kwamba tunachoamini ni kwamba bado kwa mfumo wa mazungumzo yatakayofanyika siku ya kesho baina ya Rais Donald Trump na Rais Vladimir Zelensky, kwa upande mmoja au mwingine inawezekana wakafikia katika makubaliano ambayo yatakayokuwa na maslahi na Urusi na maslahi na Marekani bila kujali maslahi ya nchi za Ulaya. Na hii itakuwa ni hasara kubwa kwa nchi za Ulaya kama tulivyozungumza, kwa sababu nchi za Ulaya zimekubali kujikomiti pia kwa Marekani kwenye kufanya biashara ambazo tunasema ni kama biashara za hasara, kwa sababu walikuwa na uwezo kupata gesi kutoka katika nchi kama ya Urusi, kupata mafuta kutoka katika nchi ya Urusi kwa bei rahisi, lakini wakaamua kwenda kuingia makubaliano na Marekani ili kuweza kuishawishi Marekani ibaki katika upande wao. Lakini matokeo yake ni kwamba Rais Donald Trump anakwenda kuongea na Rais Vladimir Putin bila kujali kwamba maslahi yatakayolindwa katika kikao hicho, je, ni maslahi ambayo yatakuja kuinufaisha Ulaya au itakuwa ni maslahi ambayo itainufaisha tu Marekani yenyewe pamoja na nchi ya Urusi. Kwa hiyo ni moja katika vitu ambavyo tumekuwa tunajaribu kuendelea kuvitazama tukitaraji kwamba kwa upande mmoja au mwingine kuna uwezekano mkubwa ndani ya masaa 24 yajayo tukapata taswira iliyokuwa bora zaidi ya hii ambayo tumekuletea, na tukitaraji kwamba nchi za Ulaya zenyewe zimejikuta zikilazimika kufuatilia hichi kinachoendelea baina ya Rais Donald Trump na Rais Vladimir Putin katika hali ambayo wao wenyewe hawajui kwamba ni kitu gani kinatakiwa kifanyike, kuzingatia kwamba tabia ya Rais Donald Trump ni tabia ambayo inaashiria siku zote kwamba anaweza akabadilika wakati wote, na siku zote maslahi ya Marekani yamekuwa akiyatanguliza kuliko maslahi ya nchi nyingine yote. Kwa hiyo bado tuna muda wa kuendelea kufuatilia tukitaraji kwamba inawezekana ndani ya masaa 24 tukapata taswira iliyokuwa bora zaidi ya hii ambayo tumekuletea. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa. Nikuombe tu uendelee kufuatilia vipindi vyetu na nikuombe tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.